Yanga wenyewe wameshathibitisha kupitia afisa habari kwamba hawajafanya usajili msimu huu kuja kujenga timu, wamefanya usajili kuja kuboresha. Na hata ukitazama wale ambao wamesajiliwa, humuoni yule ambaye anafika kwenye level ambayo anaweza kukupa Mudathiri, kitu ambacho kinapelekea kumuona mchezaji kama yeye anarejea tena uwanjani ni boost kubwa kwa mwalimu mpya ambaye ndo anakuja, kwa sababu wakati mwingine huwa hahitaji ubadili sana wachezaji wengi ama kubadili vitu vingi wakati msimu ukiwa unaendelea, unaingiza taratibu taratibu. Inaweza kumsaidia kocha Pedro bila shaka.
Ya, kwanza yeye kuwepo tu manake mwalimu anakuwa na machaguo ya kutosha. Unajua ukiwa limited kuwa na wachezaji wachache manake itabidi utumie mchezaji aliyopo, sio kwa namna unavyotaka wewe, bali kwa namna mazingira yanavyotaka kwamba una mchezaji mmoja. Lakini anapokuwepo mchezaji mwingine option na ni mzuri, maana yake ni nini? Maana yake mwalimu sasa unaenda unajua kabisa kwamba nitakuwa na plani ya kwanza, nitakuwa na plani ya pili. Kwa mfano ukienda kumwangalia Abuya na ukienda kumwangalia Mudathiri, ni wachezaji ambao wanacheza nafasi moja kiuhalisia. Lakini sasa kuna kitu ambacho Mudathiri ana offer ni ile balance kwamba naenda kushambulia, nina uhakika kwamba lango langu litakuwa salama tukishambuliwa kwa kushtukiza. Hicho ndio kitu ambacho huwa nakiona kwake kiko, yani ukiona anaenda kushambulia basi anahakikisha kwamba lile shambulizi lina ufanisi ili kuzuia hatari ya timu yake kwenda kupata madhara ikitokea amepokwa mpira. Tofauti na Abuya, Abuya yuko more aggressive. Unaweza shangaa yupo kwenye box lakini yeye ni yani maana yake huwa hana tahadhari pale anapoondoka kwenye eneo lake. Kwa hiyo unapocheza labda na timu kama SFA ambao wao muda mwingi kwanza wako vizuri, lakini pia wanapenda kutumia eneo la katikati. Unahitaji mtu ambaye atakuwa na awareness nzuri wakati anaenda kushambulia na wakati pia unajilinda. Unajua kabisa kwamba na mchezaji ambaye wakati tunaenda kushambulia hataenda tu kushambulia kwa sababu tunashambulia, ataenda kushambulia wakati anaona kabisa kwamba kuna asilimia kubwa ya usalama wa timu wakati kwenye muundo wa kujilinda wakati tunashambulia, anasema rest defense. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza kuwa na wachezaji wote ni faida kubwa sana kwa mwalimu kwenye game plan zake.
Wote.
Dimbani.